Umefanya makubwa, faida yake ndogo, tena kwa muda mrefu. Najua kuna watu wamefanya kazi miaka 30, tena amefanya bandari, pesa aliyopewa milioni karibu 200, lakini leo anapangwa Kimbangulile, hana hadhi. Nini kakosa? Baraka. Kiingia kitu mkononi kwake hana baraka. Sasa inawezekana unaomba ndoa, omba ndoa yenye baraka, sema inshallah. Na hakika kuna watu wana ndoa hapa na wanatamani kutoka katika ndoa hiyo, au unaogopa? Wapo namna tu hawana, na watoto sita, atawapeleka wapi? Watoto sita anao na wengine wana wajukuu, lakini huyo mume aliyekuwa naye anajuta, yaani kila akikumbuka ile siku ya kwanza amekutana, sema siku ile mimi nilikuwa nani? Sasa usije kuomba tu ndoa, omba ndoa yenye baraka. Usiombe tu riziki, omba riziki yenye baraka. Mmoja wa wanachuoni anaeleza katika mambo yanayotia baraka katika mambo ya watu ni dhikri, ni huu ushiriki wetu tunaofanya hapa, hizi duati tunazozifanya, haya majina ya Allah tunayoyataja yanatia baraka mipango yetu, yanatia baraka riziki zetu, ambayo baraka ni kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu. Kila mmoja aombe katika hilo, sema inshallah, sema tena inshallah. Kwa hiyo tudumu na adhkari, tudumu na maisha tuliyojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Au wote wa mjini, maana wote mnajua mikeka ya plastiki sasa hivi. Wale wa zamani wanajua kulikuwa feni hakuna, olewi binti ila atapewa kipepeo. Zamani hiyo. Lakini kuna wengine hawajui, lazima apewe binti kipepeo hiki cha kumpepea bwana.
Allah.
Anapewa, anaambiwa namna hiyo. Ukiacha kipepeo anapewa na kawa. Sio poti leo mnalo unafunika kwenye poti. Chakula ule mchele unawekwa kwenye sahani, samaki wako hapa tena wanazi. Alafu linakuja kawa juu yake. Ile kawa inakuwa na maneno matamu, ukiona unashiba mwenyewe.
Karibu mume wangu.